Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante. Eneo la Zaporizhia, mashambulizi ni makubwa sana katika taifa la Ukraine yakiendelezwa na majeshi mawili ambayo ni majeshi ya Ukraine lakini pia jeshi la Urusi. Majeshi haya kwa muda mrefu sana yamekuwa katika majibizano ya kivita ya kutupiana risasi, makombora, silaha nzito ambazo si za kawaida na kuzidi kutengeneza athari kubwa sana za kivita ambazo mpaka hazina ufumbuzi wowote ule ambao unaweza ukafanywa na mataifa yanayojishughulisha hasa na kuweza kutengeneza amani kama vile taifa la Marekani lakini pia Israel. Hata hivyo, yamekuwepo mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakihusishwa katika vita hii ya kwamba yamkini vita hii isiweze kukoma kwa haraka sana kutokana na kile ambacho kinazidi kuonekana kwa Rais Vladimir Putin ambaye ni ngangali wa mashambulizi ambayo yanaendelea huko katika taifa la Ukraine. Kwa kile ambacho hasa DW ilikishare mnamo tarehe 4 ya mwezi wa 9 mwaka 2022 ni kile ambacho kiliweza kuzungumziwa na mataifa makubwa yanayoongoza kiuchumi G7 ambayo yaliweza kutamka wazi wazi ya kwamba yametengeneza ukomo wa bei ya mafuta ambayo yanapatikana katika taifa la Urusi. Hata hivyo sasa, Vladimir Putin aliacha kitisho ambacho hakikuweza kukwepwa hata kidogo na taifa la Ukraine pamoja na mataifa yote ya Ulaya baada ya kuacha mara moja usambazwaji wa gesi katika mataifa yote ya Ulaya. DW ni halisi ya kila kitu ambacho umekisikiliza katika news hii. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.